And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for Mr. Romantic. Tuna cool kidogo, alafu ndio nawarudisha kwenye kuumiza mbavu zenu. Mr. Romantic, have your time.
Nilikuwa najiuliza kama akili nywele wewe na nini sasa hizi. Naomba nisikia hula la. Naomba nisikia hula la. Unajua marafiki ni watu muhimu sana kwetu, kwa sababu marafiki wamechangia changamoto na mafanikio yetu, ila sio kila rafiki. Cha muhimu ni kujiuliza rafiki gani wewe unastahiki. Unajua mi naamini kuwa kwanza kabisa nahitaji rafiki ambaye anafikiri. Nitapokuwa na shida hata nibeza, bali atanipa ushauri, na aibu zangu hata zitangaza, bali atatunza zangu siri. Nikatapo tamaa ataniongoza niwe jemedari na jasiri, na hata nitapozingua atanieleza jambo hili halikuwa zuri. Nitapofiliwa na kupatwa na matatizo atanisaidia na kunistiri. Unajua nahitaji rafiki ambaye anakosoa, asiniabudu, maana mimi sio Mungu, ukweli wake utaniokoa. Anaambia ukweli hata kama ni mchungu, haijalishi namna gani ananiboa. Asiwe mtu wa fitna wala majungu, atambue riziki ya mtu hauwezi kuitoa, hauwezi kuizoa, kuing'oa, kuiopoa. Watu wanapenda kuopoa hata sio vyao. Unajua, kwa sababu rafiki awe faraja kwangu, maana ni dakika moja tu malaika akawa shetani na roho yako akainyofoa. Unajua, tuzungumze uhalisia. Kigezo cha kuwa na rafiki upande wangu, nahitaji kwanza rafiki anaelewa maana halisi ya neno friendship, kwamba hata dada yake akinitongoza mimi na yeye tutabaki kuwa na good relationship. Cha msingi ataniuliza lini ni marriage. Tusikae sana kwa courtship, maana katika uhalisia mahusiano mshahara wake ni ndoa. Sasa kwa nini mimi nifanye internship? Unajua, nahitaji rafiki ambaye ana huruma, hatofurahia kuona mwenzake narudi nyuma, na ataamini pia namna ninavyopambana na kujituma, na ataelewa kwamba kuna maridhiano, si kila atakacho yeye kufanya mimi ni lazima. Unajua, sipendi rafiki mchoyo, rafiki ambaye hayuko loyo, rafiki poyoyo, msambaza maneno kama bodaboda au toyo. Unajua, nahitaji rafiki ambaye anajua tofauti ya husda na wivu, kwamba tukiwa kwenye shida naye atakuwa mvumilivu, rafiki msikivu, rafiki mstahamilivu, rafiki ambaye atajua kwamba mimi na yeye ni Waafrika na Waafrika mpaka leo sio matajiri, chanzo ni uzembe na uvivu. Rafiki ambaye mimi naye tukigombana tutamalizana, sio kwenye mitandao akanishushie povu. So nahitaji rafiki ambaye hata nikimbia nikiwa kwenye majanga, atanishauri kupanga na sio kudanga, kujenga na sio kutangatanga. Rafiki ambaye kwenye maovu atanipinga. Rafiki ambaye hatofurahi kuona nabaki kuwa mjinga. Rafiki ambaye hatokuwa tiba, ila hata kabla ya tatizo yeye ndo atakuwa kinga. So nahitaji rafiki ambaye anaona mbali, asiwe ulimi mbili kama sigara kali. Rafiki atayenijali, rafiki tutaivumiliana kwa kila hali, katika shubiri na asali, misukosuko na ajali. Rafiki ambaye atanambia kweli yenye kweli na sio kweli yenye utani kwa mbali. Unajua tunachofail wengi ni kutreat a friend just like a friend. Tunawatake marafiki zetu for granted, lakini katika reality ni kwamba a good friend is not just a friend, because a good friend, his love will never end. He will care for you and not pretend. A good friend, in worst situation you have, he will try to understand. You see, good friend, they are kind. They are beautiful with smart mind. They're good friend. They are few in humankind.
So in reality, a good friend they are hard to find. Kwa jiulize unahitaji rafiki wa namna gani? Kaa hapo ulipokaa, umekuja rafiki yako leo, mtazame, mcheke. Sasa hivi mtazame. Unahitaji rafiki wa namna gani? Je, rafiki yako naona minong'ono. Unakumbuka lile deni unalomdai hajakulipa. So jiulize unahitaji rafiki wa namna gani? Na huyo rafiki yako, je, kweli unampenda kwa yakini moyoni au huyo rafiki yako ni wako mshindani? Yule ambaye asubuhi mnachekeana, jioni mnaibiana mabwana, hata aibu hamuoni. Au yule rafiki ambaye mnaenda makanisani na misikitini waswalihina, alafu usiku mnarogana, hata aibu hamuoni na maisha yetu ya kimaskini. Je, huyo rafiki yako ndo yule wewe ukimuona unampa tano, unampa gwala kwamba da mshikaji mwana, lakini anakuona snitch number 1. Unajua? Cha msingi kuelewa ni kwamba jipende, najua yako thamani. Na muda mwingine usijihukumu, pengine labda urafiki wenu kutetereka, wewe hauhusiki, pengine labda yeye ndiyo chanzo, pengine unajua. Lakini sheria nyepesi ya kuwa na rafiki bora ni kuhakikisha kwanza wewe unakuwa mtu safi na bora. Asante.
Wow, Mr. Romantic.
I only wanted to have fun.
Usiondoke mzee. Kavana, kavana. Na kuhakikishia rafiki huyo humpati.
Coming up after the break.
Hata ule unakuja shangazi zako wanakuja kukutembelea, mwanetu yuko wapi? Mwanetu yuko hapo Ikulu anachuma matembele. Thank you guys.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.